Swali kwa Waislamu, mnifuate vizuri. Nisomee sura ya wanawake hapo 79, sura ya 4,
Surati Nisai
sura ya Waademu
79 aya yake.
inasema nini?
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndiyo, ndiyo, aha,
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo.
ndiyo, nasi, ndiyo,
Nasi tumekupeleka kwa watu, tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu Allah ni shahidi wa kutosha, hapahitajiki shahidi mwingine.
ndiyo, aha, aha. Aya, asante. Mada shahidi mwingine hapa tunasikia jinsi Muhammad katumwa ama kaambiwa kama anakuwa mtume, kapelekwa kuwa mtume. Andiko hii kama jinsi nilifafanua, nikasema kama Qur'ani inaniambia kama Mwenyezi Mungu ni shahidi, na Qur'ani inakamilisha kusema hakuna shahidi mwingine kabisa, huyu Mwenyezi Mungu anatosha, kwa sababu yeye ni shahidi kabisa sahihi. Sasa swali langu, ikiwa shahidi si mtendakazi, sio yeye ametenda kazi, na tunajua Mungu ndiye yeye anatuma mitume, na Waislamu wanatangaza leo kulingana na mafafanuzi ya Qur'ani aliyosema kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani na kulingana na kichwa cha mada yao ya kusema sio swali bali ni kusema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyote. Swali langu nachengea hapo kusema hawa wanasi wanaompeleka waliompeleka mtume kuwa mtume, asema tunakupeleka kuwa mtume kwa watu. Sasa hawa wanasi ni wakina nani? Kwa sababu hapa si Mungu aliyosema hayo maneno, ama sio Mungu aliyemtuma Muhammad, bali Mwenyezi Mungu hapa anaonekana kama shahidi tu. Yeye tu ni shahidi. Anaweza kuwa témoin oculaire ama anaweza kuwa témoin par l'audition, kwa kusikia ama kwa kuona. Hiyo sasa hawa nasi, nasi tunakutuma ni wakina nani? Ni wanani hapa? Natamani Muislamu asikuje kusoma tusome maandiko Biblia aseme Mungu anasema nasi. Hii iko tofauti. Nasi tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hapana. Hapa Mwenyezi Mungu ni temwe, ni shahidi. Aiza aliona, aiza amesikia. Hiyo ndio kitu kenye kinaonesha temwe. Par audition ou par haya, asante.
Haya haya, shukrani.
Hao hawasikii hao.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu ameuliza swali, lakini namshangaa sana kabisa Bwana Emedi. Emedi, maneno ambayo unazungumza, yani jitahidi kuzungumza kabisa kama mtu mwenye kidogo amepita kwenye elimu. Hivi Waislamu na Wakristu ambao mko hapa niwaulize, kuna kitu cha kumshinda Mungu? Yeye anakubali kuwa Mungu ni shahidi. Eti Mungu ni shahidi, eti hakumchagua lakini ni shahidi. Sasa kama Mungu ni shahidi, mada si imekwisha. Kuna mtu wa kumzidi Mungu? Jameni, hakumaliza mada, amemaliza. Mimi naona tayari Bwana Emedi. Takbir wanakubali. Kibwetere anakubali. Unaona? Yeye anakazania kusema kuwa Mungu ni shahidi, kuwa Muhammad ni mtume. Kama Mungu ni shahidi, kuna shahidi wa kumshinda Mungu katika mbingu na katika ardhi? Kumbe kama shahidi ni Mungu, mada imefanya nini? Imekwisha. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni mtume. Ahmed, unamaliza mada tayari. Wakishataja Mungu ni shahidi tayari, Ahmed umemaliza, kwa sababu hakuna anayemshinda Mungu katika mbingu na katika ardhi. Sasa unataka kingine kitu gani? Eti asisemi sisi sijui hivi, maskini. Hivi mtu kimuita mfano unamuita presida, utamwambia wewe, ila unasema nyinyi. Sawa. Sa kama ule ni mtu anaitwa kiuwingi, Mungu aitwe aje? Unaona sasa, Ukisikia sisi sio wengi, ni umoja. Kama gisi na wewe mwenyewe umejipiga buti kwenye Biblia yako 1:26 Mwanzo, Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Walikuwa wangapi? Sasa alikuwa umoja. Unaona sasa mfano kwenye Biblia yake maskini Emedi, hoja zile zile hautabadilishaga.
Ya zamani.
Hautabadilishaga. Mada zinapasha kubadilika, hoja zinapasha kubadilika. Eti nisomee kwanza Suratul Bakara aya 97, usikie hapo. Nimuonje kwanza andiko. Maana mimi siwezi kutoa maandiko. Maandiko yanathibitisha mtume yanajaa ni zaidi ya 100 ndani ya Qur'an.
Suratul Bakara aya 97.
Sikia wengine, kuwa shahidi haijamaanisha kuwa ni umoja tu. Sikia hapo.
Kitabu kitakatifu Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Aha. Aha.
Sema anayemfanyia ushindi Jibril.
Hey. Kwanza hayo maneno ya Qur'ani yanaanza na nani? Nani msemaji wa Qur'ani? Ni nani?
Atakuja hapa tuambie
Msemaji wa Qur'ani ni nani? Aliyeteremsha Qur'ani ni nani? Qur'ani nzima inaanza nabii
Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
kwa jina la nani? Unaona sasa matatizo yake. Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Sema anayemfanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad ni bure, anakosa Jibril
Hey. Ndio. Aha. Ndio. Ametumwa na nani?
na Mwenyezi Mungu ni bure, hanakosa Jibril.
Endelea hiyo. Aha. Ndio.
Hakika ya Jibril ndiye aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa izni ya Mwenyezi Mungu.
Hey. Aha. Ah, ni kwa izini ya Emedi. Ni wewe ndio ulitoa izini. Unaona? Eti nionyeshe kwenye Mungu anamchagua Muhammad. Sasa huyu jamani anataka nini huyu mtu?
Mungu atakupa kitabu afa kukutuma.
Emedi, hizo aya ziko zaidi ya 100 ndani ya Qur'an. Siyo? Si inaitoa Suratul Bakara aya 97. Si wanamaliza kuisoma.
Baririchari ya matwi
Jameni, lakini Mungu amesema, acha kwanza nisomee sura 11 aya 24. Hawezi akasikia, Mungu amewataja. Sikia hapo.
11:24 inasema
Ndio. Aha.
Bismillahirrahmanirrahim, hali ya makundi mawili haya ya Waislamu, kuna makafiri.
Aha. Ndio. Aha. Aendelee hali ya makundi mawili ya Waislamu na makafiri.
Hali ya makundi haya mawili ambayo ni kundi la Waislamu na kundi la makafiri, ni kama mtu mwenye upofu na uziwi ndiye kafiri huyo, na mtu mwenye kuona na mtu mwenye kuona ndiye kundi hili la Waislamu.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Alafu ndio la kusikia, ndio Muislamu. Aya inasomwa, Mungu anamtuma Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eti ya wapi? Ya wapi? Mungu ameshasema huwezi ukasikia kwa sababu wewe ni kiziwi, hausikii na hauoni.
Jisifikiri anatoa kitabu cha Muhammad, Musa amechaguliwa.
Na mimi nakupa aya, Mungu anamtuma Jibril kumchagua mtume. Sasa tofauti kwa unaona sasa matatizo.
Hapo sasa,
Takbir.
Allahu Akbar.
Aya ziko nyingi, Emedi, ziko nyingi. Alafu hoja tungali tutazitoa nyingi. Bado dakika ngapi?
Zingali dakika mbili ni nyingi,
2. Mimi simalizegi hata dakika. Waislamu nimeshamjibu sijamjibu?
umemjibu.
Muhammad sio wa kweli. Hapa kuna wakina mama. Mimi hata ukitoa kitu kimoja, alafu ataniambia kama ni cha uongo. Nisomee Suratul Bakara aya 222. Niache hoja, alafu utaniambia sio kweli.
Suratul Bakara aya 222 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Ndio. Yesu akufundisha hichi kitu. Yesu akukifundisha. Sikia, mmekifundishwa na nani?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, na wanakuuliza juu ya hedhi,
Aha. Ndio. Wanakuuliza juu ya hedhi.
waambie huo ni uchafu, basi jitengeni na wake zenu wakati wako katika hedhi zao.
Aha. Ndio. Tulia. Wanawake hao wako hapo wa Kikristo.
Musa yuko pale,
Mkiingia katika hali zenu mnaonanaga na waume zenu.
Musa
Hichi ni kitu Mungu anamwambia Muhammad awaambie wanawake wote. Yesu akufundisha hichi kitu, alikifundisha mtume.
Ni uongo ni kweli?
Ni ukweli.
Unaona sasa matatizo yao. Rosa da Rosa, hizi habari ni uongo au ni kweli? Ukiwa kwenye hezi, kwenye hali yako ya kike, unaonana na mume wako,
Tumeongeza ingine.
Anakaa kimya, anakosa jibu. Takbir.
Allahu Akbar.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.